Namshukuru Mungu tena kwa kutupa neema ya siku ya leo, maana siku ya leo ndiyo siku njema Mungu ameitenda kwetu na kwako. Haleluya.
We give thanks to God for this is the day He's made for us.
Tunapoona mapambazuko, tunaona Mungu amefanya kwetu.
As we see the light of day, we see what God has done for us.
Ningeomba ukimya zaidi sana kwa sababu hii ni muda mzuri sana na ni muda ambao shetani huwa na ujanja wa kupokonya neno la Mungu.
This is a good time, and it's also the time the enemy tries to take the word of God.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise God.
Bwana atusaidie.
God help us.
Kwa hiyo juma mbili iliyopita
2 weeks ago,
Bwana ametupa somo nzuri ya kutambua thamani ya kuitwa.
the Lord gave us a good teaching to recognize the value of being called.
Na juma iliyopita tukajifundisha ama tukajifunza kukabiliana na time ya maandalizi.
And last week we were told about the time of preparation.
Na siku ya leo tena pia
Today,
tunaingia katika pati yetu ya tatu ambayo ndio itakuwa ya mwisho.
we'll begin our third part, which will be our last.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe. Hebu naomba inamisha kichwa chako.
I'd like for you to bow your head
Ambia Roho Mtakatifu,
and tell the Holy Spirit,
nisaidie, niko hapa sasa.
help me, I am here.
Fungua masikio yangu,
Open my ears,
fungua roho yangu,
open my heart,
nipate kupokea cha kwako.
that I may receive from you.
Unibariki katika siku ya leo.
Bless me today.
Asante Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kuponda muda jamani, tutakwenda kusimama.
Without wasting time, beloved, let us stand.
Tutasimama tusome neno la Mungu.
Let us stand for the reading of the word.
Tutasimama tutasoma neno la Mungu. Tuna maandiko kama matatu makubwa ambayo tutasoma siku ya leo. Tusimame kwa heshima ya Mungu.
Let us stand to honor God.
Tusimame kwa heshima ya Mungu, tusome neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutachukua andiko letu la kwanza ni lile kitabu cha Yeremia 1:5 hadi 8.
We'll begin with the book of Jeremiah 1:5 to 8.
Kitabu chetu cha pili tutasoma Isaya 61:1.
And we'll read Isaiah 61:1.
Kitabu chetu cha tatu tutasoma Wakorinto wa pili 1:20 hadi 22.
And lastly, 1 Corinthians 1:20 to 22.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tutasoma katika jina kuu la Yesu Kristo.
We'll read in Jesus' name.
Maandiko yanasema katika Yeremia, nasema kabla sijakuumba katika tumbo ya mama yako nalikujua, kabla hujazaliwa nalikutakasa. Usiogope kwa sababu yao, maana mimi ni pamoja nawe, nikuokoaye, asema Bwana wa majeshi. Isaya 61:1 nasema, Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na waliofungwa gerezani kupata uhuru wao. Andiko letu la tatu, Wakorinto wa pili, Paulo anasema, maana ahadi zote za Mungu zilizo nyingi katika yeye ni ndio, na katika yeye ni amina, kwa utukufu wa Mungu kupitia sisi. Basi yeye atutiaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa roho yake ndani ya mioyo yetu, kwa kuwa rehani zamana ya yale yatakayokuja. Amena. Hiyo ndiyo neno la Bwana.
Amen. That is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya. Somo hili tutajifunza kipengele chetu cha tatu katika thamani ya kuitwa, kipengele ambacho kinasema kupakwa mafuta.
We'll speak on the third point on the value of being called, focusing on the anointing.
Haleluya.
Amen.
Kupakwa mafuta.
The anointing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua na kutambua kwamba
We know and recognize
kupakwa mafuta
that to be anointed,
ni kipengele ambacho Mungu ametupa siku ya leo tupate kuzungumza katika kipengele hiki.
the anointing is one of the focuses God wants us to focus on in this teaching.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Tunarudia tena kusema kwamba
We'll repeat
katika juma iliyopita
that the last week,
Mungu ametupa somo nzuri ya kufundisha thamani ya kuitwa.
the Lord gave us a good teaching on the value of being called.
Na siku ya leo tutajifunza kuhusu kupakwa mafuta.
And today our focus will be specifically on the anointing.
Tunatambua kwamba Mungu anapotuita
We recognize that when God calls us,
anatupitisha katika hatua mbalimbali katika maisha
He takes us through certain phases of life
ili tuendelee kujifunza na kukua kiroho
that we may continue to learn and mature spiritually
na pia kuendelea kumtegemea yeye Mungu.
and continue to depend on Him.
Katika wito kuna safari ya kila mtumishi
In the calling, there is a journey for every believer.
anapitia katika hatua nne.
And they go through these four stages.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona hatua ya kwanza, Mungu anapokukuchagua,
We see the first stage to which when you're called,
tunaona Mungu anakuita.
it is first the calling.
Maana Biblia inatuambia kwamba nalikujua kabla haujazaliwa
For the Bible tells us, before I formed you in the womb, I knew you.
na nalikutakasa kabla wewe haujatoka katika tumbo ya mama yako.
I sanctified you before you were out of your mother's womb.
Ina maana kila mtu ana mchango na sababu ya kuletwa hapa duniani.
It means that every person here has a purpose of being brought on earth.
Na Mungu amesema kwamba nalikufanya kuwa nabii wa mataifa.
And the Lord said, I appointed you as a prophet to the nations.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hatua ya kwanza Mungu anakuita.
The first stage is the stage where God calls you.
Hatua ya pili ni Mungu anakuandaa.
The second stage is the stage where God prepares you.
Tukasema time ya maandalizi.
And that is what we talked about, the season of preparation.
Tunaona baada ya kuitwa Mungu anakuandaa,
We see that after the calling, God prepares you.
maana maandalizi ni darasa la moyo.
For preparation is the classroom of the heart.
Ndiyo shule la Mungu la kututengeneza.
It is that classroom to which God takes us to refine us.
Na hatua ya tatu Mungu anakupaka mafuta.
And the third stage is God anoints you.
Na ile mafuta anayokupaka
And this anointing,
ina maana hiyo mafuta inakwenda kukuempower.
it is an anointing that empowers you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hatua ya nne ni Mungu sasa anakutuma
And the fourth stage is the stage where God sends you, where you are commissioned.
commission. Haleluya.
Amen.
Mungu anakutuma sasa ili kufanya kazi yake.
God commissions you. He sends you to do his will,
Kupakwa mafuta
to be anointed.
Ukishapakwa mafuta kisha Mungu anakutuma.
After the anointing, you're sent.
Tunaona Matendo ya Mitume 1:8.
We find in the book of Acts 1:8,
Biblia inasema kwamba lakini mtapokea nguvu, kisha nguvu kuwajia juu yenu,
the Bible says, but you will receive power when the Holy Spirit comes upon you,
mtakuwa washahidi wangu.
and you will be my witnesses.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Naona hapo unaanza kuangalia,
And now you begin to see
kutambua maana ya kupakwa mafuta.
and to recognize the meaning of being anointed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Maana ya kupakwa mafuta kibiblia.
The meaning of being anointed biblically,
Kupakwa mafuta ni ishara ya kuwekwa wakfu kwa ajili ya kazi maalumu.
to be anointed, or the anointing is a sign of being consecrated for a special assignment.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Waliopakwa mafuta katika Agano la Kale,
Those who were anointed in the Old Testament,
makuhani walipakwa mafuta, wanabii na wafalme.
the priests, prophets, and the kings.
Na hiyo yote ilikuwa ni ishara kwamba Mungu amewachagua na kuwaita
And all this was a sign of the calling of God upon their lives for a special assignment.
kwa kazi maalumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bi yake kupakwa mafuta maana yake ni kupewa uwezo na Roho Mtakatifu.
The anointing is also receiving the power of the Holy Ghost.
Ni kuwezeshwa kutimiza kusudi la Mungu aliyokuitia.
It's God's empowerment to fulfill the purpose of God to which He called you.
Ndio kwa maana Isaya inasema 61:1,
That's why Isaiah 61:1 says,
nasema Roho wa Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta ili nitangaze habari njema, ili nipate kufungua mateka wanaoonewa,
the Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to preach the good news, to free those who are being cast down,
nitangaze mwaka wa neema unaokubaliwa.
to proclaim a year of grace that is accepted.
Ina maana kupakwa mafuta, Mungu anakupa uwezo wa kukuwezesha ili utimize kusudi lake hapa chini ya jua.
It means that the anointing, God gives you empowerment to empower you that you can fulfill His purpose here on earth.
Bwana Yesu asifiwe.
God, praise God.
Si yake ya tatu, maana ya kupakwa mafuta ni kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu.
The other meaning of anointing is having the seal, God's seal through the Holy Spirit.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu.
It's God's seal through the Holy Spirit.
Andiko letu la Wakorinto wa pili, Paulo anasema 1:21, 20 ama mpaka 22.
And 2 Corinthians 1:21-22, we see that it says,
Inasema kwamba yeye atutiaye nguvu pamoja nanyi
it is God who anoints us
katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu.
and set his seal of our ownership on us.
Naye ndiye aliyetutia muhuri. Haleluya.
Amen.
Ina maana mafuta haya ni muhuri wa Roho Mtakatifu ambao Mungu amekuweka.
It means that this anointing is the seal of the Holy Spirit that is put upon you.
Ina maana kwamba tunapopakwa mafuta, imani zetu zimedhihirishwa ndani ya Kristo Yesu.
It means that when we are anointed, our faith is fulfilled in Jesus Christ.
Kwa kupakwa mafuta pia tunapokea imani ya Kristo kama zawadi ndani yako.
Through the anointing, we also receive the faith of Christ as a gift within us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio kwa maana neno la Mungu nasema hapa, asema anayetutia mafuta na akatupa roho yake kukaa ndani yetu.
And that's why the Word of God says here that he who anoints us and has given us his Spirit within our hearts.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana mafuta hii umewekwa muhuri na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako kwa njia ya kumwamini Yesu.
It means that this anointing, it's a seal by the Holy Spirit, and the Holy Spirit dwells in you through the way of believing in Jesus.
Ni kwamba imani ambayo unayo sio wewe ndio ulianzisha.
It means that the faith you have, it's not you who began it.
Imani ambayo unaipokea inatoka ndani ya Yesu Kristo.
The faith you received, it comes from Jesus Christ.
Ina maana Yesu Kristo halikubali kuteswa kwa ajili yako.
It means that Jesus accepted to suffer for you.
Ina maana alikugharamia, akakupiga muhuri wewe uliyemwamini, ukarisi ile ile imani ya Yesu Kristo.
It means that he paid the price and he put a seal on you, you who believe, and you inherited that faith of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kanisa la Bwana.
Praise God. Are we together, Church of God?
Tuko pamoja kanisa la Bwana. Ina maana unapokea imani kama zawadi kwa kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu.
It means you receive faith as a gift by being anointed by the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo mafuta
Therefore, this anointing,
si nguvu yenyewe, bali ni Roho Mtakatifu ndani ya mafuta.
the oil is not power in itself, but it is the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina mfano wa mafuta hapa.
I have an example of oil here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya. Unajua katika siku za leo
You see, today,
dunia inaingia katika mambo mengi.
the world has entered into many things
Dunia inafikia vitu vya ajabu ajabu.
and many wonderful things.
Lakini ukiangalia maana ya mafuta hii,
But when you see the meaning of this oil,
ni maana, ni alama ya Roho Mtakatifu.
it is a sign of the Holy Spirit.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini angalisho, usiwe ukaamini mafuta pekee,
But be careful to just believe the oil,
lakini uamini Mungu ndani ya Yesu Kristo.
but believe in God, in Jesus Christ.
Amena. Ndipo haya mafuta yatafanya kazi.
That's when this will function.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuangalia kwamba
We see that
tunaona kuna aina za mafuta.
there are types of anointing or oil.
Aina za mafuta. Haleluya.
Amen.
Tunaona hii ni mafuta.
We see that this is oil.
Hii ni mafuta ya kawaida kabisa.
This is oil.
Inaitwa olive oil. Amen.
Amen.
Mafuta ya mizeituni katika lugha ya Kiswahili.
This is olive oil.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona katika Agano la Kale
We see in the Old Testament,
maandiko yanatuambia kwamba
Scripture tells us
aina ya mafuta ambayo ilikuwa inatumika kazi katika hekalu la Mungu
that the oil that was being used in the temple of God
ama kwa matumizi ya kiroho ilikuwa ni mafuta hii ya mzeituni.
or for spiritual purposes was olive oil.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Ilikuwa ni mafuta hii ya mzeituni.
It was olive oil like this.
Na mafuta hayo Mungu aliyakusudia mafuta hii kwa sababu ya kazi ya kiroho, ili kuweka watu wafu, kuwatenga katika kusudi lake
And this oil, God purposed it for the spiritual purposes in order to consecrate people for his purpose.
na kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika Agano Jipya mafuta hii ama mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu.
And in the Old Testament, the oil or oil, it was a sign of the Holy Spirit.
Ni ishara ya Roho Mtakatifu.
It was a symbol of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tunaona mfano wa Daudi.
We see the example of David.
Tunaona Samueli wa kwanza 16:13.
1 Samuel 16:13.
Tunaona Samueli alipopakwa mafuta,
When Samuel was anointed,
Daudi alipopakwa mafuta na Samueli, maana Samueli alikuwa ni nabii.
David was anointed by Samuel because Samuel was a prophet.
Mungu akamtuma Samueli aende kuchagua mchaguliwa wake atakuwa mfalme katika nyumba ya Yese.
God sent Samuel to go and pick a king from the house of Jesse.
Na wakati Samueli alifunga safari, akachukua mafuta.
When Samuel was on his journey, he took the oil.
Ile mafuta alipoichukua, akaenda ndani ya nyumba ya Yese, na huko akampaka Daudi mafuta.
When he took the horn of oil, he went to the house of Jesse. And there he anointed David.
Na Biblia inasema kwamba alipompaka Daudi mafuta, Daudi akachaguliwa kuwa mfalme, na Roho ya Mungu ikashuka kwa nguvu ndani ya Daudi.
And the Bible says that when he anointed David, he was chosen as king. And the Spirit of God came powerfully upon David.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo unaanza kuona kwamba kuna muunganiko katikati ya mafuta na Roho Mtakatifu.
Here you begin to see that there is a connection between oil and the Holy Ghost.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maana Samueli alipompaka Daudi mafuta, hapo ndipo Daudi Roho wa Mungu akashuka kwa nguvu.
For when Samuel anointed David, that's when David, the Spirit of God came powerfully upon him.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya! Roho wa Mungu akashuka kwa nguvu,
Amen. The Spirit of God came upon him strongly, upon David.
haleluya, juu ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya. Tunakwenda kuona kwamba baada ya kupakwa mafuta, Daudi alijituma akajitoa kwa bidii.
We see that after being anointed, David gave himself diligently
Daudi alikwenda kutimiza kusudi la Mungu
to fulfilling God's purpose
kuwa mfalme wa Israeli.
as king for the nation of Israel.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Angalia sasa, tuangalie na mitume nao katika Matendo ya Mitume,
Likewise, the apostles in the book of Acts,
Matendo ya Mitume 1:8, Biblia inasema kwamba lakini mutapokea nguvu ikisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mutakuwa washahidi wangu.
Acts 1:8, the Bible says, you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witness.
Baada ya wamitume kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu,
After they received power,
katika Matendo ya Mitume 2:43, Biblia inasema kwamba mitume walijawa na nguvu wakafanya kazi kwa bidii.
in Acts 2:43, the Bible says that they were filled with power and performed great miracles.
Walifanya kazi na miujiza ikatendeka, hata watu wakaingiwa na hofu.
They performed miracles and signs and wonders until people were afraid, were in awe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya mitume kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, walipokea upako mpya wa mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu.
After receiving the power of the Holy Ghost, they received an anointing from the Holy Ghost.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mitume hawakubaki jinsi walivyokuwa.
And the disciples did not stay the same.
Hofu ikaondoka ndani yao.
Fear left from within them.
Wakaanza kutangaza neno kwa ujasiri.
They began to proclaim the word boldly.
Na Mungu akaendelea kudhihirisha nguvu zake ndani yao.
And God continued to manifest his power through them.
Na watu wakaona mambo ya ajabu ikatendeka kwa uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu.
And the people saw signs and wonders by the power of the Holy Spirit.
Watu wakaingiwa na hofu.
The people were in awe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta mabichi ili nihubiri maskini habari njema, nitangaze mwaka wa neema unaokubaliwa, nifungue mateka wote wanaoonewa katika jina la Yesu wa Nazareti.
The Holy Spirit is upon me. He has anointed me to preach to the captive the good news, to proclaim a year of grace that is accepted, to free those who are slaves. In Jesus' name of Nazareth.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mafuta ni alama ya Roho Mtakatifu, na mafuta haiwezi kutumika bure bila nguvu ya Roho Mtakatifu.
We see anointing is a sign of the Holy Spirit. And the anointing does not operate on its own without the power of the Holy Ghost.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Hii ni mafuta ya kawaida, lakini tunapoiweka wakfu mbele za Bwana kwa imani, mafuta hii inaweza kukusaidia, inaweza kukufungula kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inawekwa ndani ya mafuta hiyo.
This is regular oil. But when it's consecrated by faith, this oil can help you. This oil can bring deliverance. But the power of the Holy Ghost that is inside of the oil.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Tunaona kwamba
We see
haleluya, kupakwa mafuta kunaondoa hofu.
that the anointing removes fear.
Kupakwa mafuta kunaleta ujasiri.
The anointing brings boldness.
Kupakwa mafuta kunaleta bidii na nguvu mpya.
The anointing gives renewed strength.
Kupakwa mafuta kunaleta kutambua wito wako.
The anointing helps you recognize your calling.
Kupakwa mafuta kunaleta kibali kipya juu yako.
The anointing brings fresh favor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa maana Daudi alipopakwa mafuta, Roho wa Mungu akashuka kwa nguvu ndani yake.
That's why when David was anointed, the Holy Spirit came so powerfully on him.
Akakuwa mtu mpya, akakuwa na bidii mpya.
And he was a new person. He had a great diligence.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawezeshwa na Roho Mtakatifu.
He was empowered by the Spirit of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaangalia katika kitabu cha Luka, Luka 4:18, 19.
We see in Luke 4:18 to 19, Jesus Christ
Yesu Kristo naye anakwenda kukamilisha neno hili. Nasema kwamba Roho wa Bwana i juu yangu, maana amenitia mafuta ili nihubiri maskini habari njema.
says, the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to proclaim good news to the poor.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unaona hii muunganiko wa mafuta,
You see this connection with the oil.
kazi yake ni ufungulivu.
The work is freedom.
Kazi yake ni deliverance.
Its purpose is deliverance.
Bwana Yesu atusaidie. Ndio kwa maana hata Yesu wakati aliposimama
When Jesus stood
akasoma chuo hiki hiki, aseme kwa maana roho ya Bwana juu yangu, amenipaka mafuta
and he said this same scripture, for the Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor, freedom for the prisoners.
ili niwatangazie mateka habari ya kufunguliwa kwao. Na maana Yesu alitaka kukamilisha
It means that Jesus wanted to fulfill the power
nguvu anazo kwa kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu.
by being anointed by the Holy Spirit.
Ana uwezo wa kufungua, ana uwezo wa kubadilisha, ana uwezo wa kutengeneza, ana uwezo wa kuempower hata mtu yule aliyokata tamaa kupitia nguvu ya mafuta ya Roho Mtakatifu anayopakwa.
He has the ability to deliver, the ability to transform, the ability to reconcile, the ability to empower even the person who gave up by the power of the anointing of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaona yake ya tatu ni namna tunavyotumia mafuta katika maombi au maombezi.
We see the third one. How do we use oil in prayer?
Haleluya.
Amen.
Ni namna tunavyotumia mafuta haya katika maombi na maombezi.
How do we use this anointing oil in prayer?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kitu cha kwanza,
We see the first one
mafuta inatumika ama kupakwa wale wanaochaguliwa
is this oil is used for God's servants
na kuwa tayari katika wito wao.
and those who have been chosen and ready in their calling.
Ya pili, mafuta yanatumiwa kwa kupaka wagonjwa
The oil is used for the sick
na wenye mahitaji pia.
and those with needs.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema cha kwanza, mafuta hii yanatumiwa kwa kupaka watu, watumishi wa Mungu, wale wanaochaguliwa na kuwa tayari katika kutimiza mwito ambao Mungu aliyowaitia.
I said the oil is used to anoint servants of God, those who are ready in fulfilling the purpose of God.
Mafuta haya pia
This oil
yanatumika kwa kupaka wagonjwa na wote wanaokuwa na mahitaji mbalimbali, aidha watu wanaofungwa katika vifungo mbalimbali.
is also utilized for the sick and those with needs, or those who are in captivity.
Mafuta haya yamepakwa watu wao.
This oil of anointing is anointed on these people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mafuta hii siyo uchawi, ni agizo la Mungu.
This oil is not witchcraft, but it is an instruction of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Maana shetani kazi yake anakopaka kwa vitu vya Mungu.
For the devil's work is to copy from the things of God.
Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Tunasoma Marko.
We read Mark.
Marko 6:13.
Mark 6:13.
Mwenye kuwa naandika Marko 6:13.
Mark 6:13.
Biblia inasema kwamba
The Bible says this.
wakatoa pepo nyingi, wakawapaka mafuta wagonjwa wengi, wakaponywa.
They drove out many demons and anointed many sick people with oil and healed them.
Hawa ni wanafunzi wa Yesu.
These were the disciples of Jesus.
Wakati walipokuwa wakiombea wagonjwa,
When they prayed for the sick,
wakipaka wagonjwa mafuta, na kwa imani wagonjwa wamepona, na mapepo watu wakafunguliwa vifungo mbalimbali.
anointing them, and by faith they were healed, and people were delivered.
Ina maana mafuta hii, kupakwa mafuta, sio uchawi wala uganga, lakini ni agizo la Mungu.
It means that the oil is not witchcraft or just healing, but it is an instruction of the Lord.
Ila dunia inakwenda kubadilisha neno la Mungu na kulifanya kama kuwa feki.
But the world can change the word of God to something else.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Tunaona agizo linapewa kanisa.
We see the instruction given to the church
Yakobo 5:15, 14, 15.
in James 14:15.
Biblia inasema kwamba je, mtu wa kwenu
The Bible says this. Is anyone among you
akipatwa na magonjwa
sick?
na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee wakimpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa huyo,
Let them call the elders of the church to pray over them and anoint them with oil in the name of the Lord. And the prayer offered in faith will make the sick person well, and the Lord will raise them up.
naye Bwana atamwinua.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana atukuzwe kanisa la Bwana.
Praise God.
Ina maana wakati haya mafuta
It means that when this anointing,
yameombewa na kuwekwa wakfu mbele za Bwana,
when this oil is consecrated and prayed for,
haleluya, hii mafuta sasa inaanza kutumika kwa kazi ya maombezi.
this oil,
Haleluya.
amen.
Biblia inasema kwamba kanisa limepewa uwezo, limepewa jukumu la wazee wa kanisa.
The Bible says that the church is given the power, the responsibility to the elders of the church.
Nikisema wazee na wachungaji wote wako humo ndani, wamepewa jukumu la kupaka wagonjwa mafuta na kuwaombea kwa imani ili wapate kufunguliwa.
If I say elders, it includes pastors. They have the responsibility to pray for the sick and anoint them with oil and pray for them by faith that they can be healed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana kwamba mafuta haya haiwezi katumika bila imani.
It means that the oil cannot work without faith.
Usichukue mafuta ukaitia ndani ya mkoba aseme mimi sitakuwa ninaomba kwa sababu nina mafuta tayari, nitaanza kujipaka tu mimi naenda.
Don't take the oil and keep it in your pocket saying, I won't pray because I carry oil. I will just use the oil and leave.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Njoo kwenye dunia inafika leo.
That's where many people are today.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Mafuta hii haiwezi kutumika bila Mungu.
The oil won't function without God.
Hii mafuta ni sign ya Roho Mtakatifu, lakini inatumika kwa imani.
The oil is simply a symbol of the Holy Ghost. But it works by faith.
Katika maombi yako ya imani na kuwekewa mikono na wazee ama wachungaji.
Through your prayers of faith and consecration.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani mafuta hii yanaweza kukufungua.
Amen. By faith, the oil can deliver you.
Kwa imani mafuta hii yanaweza kubadilisha maisha yako.
By faith, the oil can transform your life.
Sio mafuta, ni Roho Mtakatifu ndani ya mafuta na kwa imani ya Yesu Kristo.
Not just the oil, but it is the Holy Spirit inside and by the faith of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God.
Wakati nilichukua kuru ya New Testament na Revelation, haleluya, wakati profesa yuko anatufundisha, tulikuwa na maswali mingi ambayo tulikuwa tunamuuliza, na hapo Roho Mtakatifu akaanza kuzungumza nami.
When I took a course in the New Testament and Revelation, as our professor was teaching, we had many questions that we were asking, and the Holy Spirit began to speak to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna wakati watu wanataka shortcut,
There are times people want shortcuts,
lakini Mungu hana wa shortcut.
but God is not that God is shortcuts.
Mungu ni Mungu, anatumika na kanuni, na Mungu anatumika na imani.
He is a God who works with principles, and it works with faith.
Umwamini kwanza Mungu ndani yako kwanza.
First, believe in God. First, believe in Him.
Maana hata wakati huyu nani alikwenda kupakwa mafuta Daudi, Biblia inasema Mungu aliangalia roho yake, na wakati roho yake ilikuwa sawa, ndipo roho wa Mungu akashuka ndani yake kupitia mafuta aliyopakwa na mtumishi wa Mungu Samueli.
Because even when David was being anointed, the Bible said God looked at his heart. And because his heart was well, the Holy Spirit descended upon him through the oil that he was anointed by Samuel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Kwa hiyo ni kwamba kitu cha muhimu ni hiki kwamba mafuta ni ishara tu, inatumika kwa imani katika kumwamini Mungu na kumtegemea nguvu zake katika mafuta hii.
The important thing is this. The oil is just a sign. And it works by faith. In believing in God and trusting in His power.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa maana hatutegemei mafuta tu,
For we don't trust in the oil.
maana Yesu Kristo ndiye mwenye kuponya.
For Jesus is the healer.
Yesu Kristo ndiye mwenye kufungua.
Jesus is the deliverer.
Yesu Kristo ndiye mwenye kurejesha.
Jesus is the restorer.
Kwa hiyo tunapokuja mbele, maana leo tutapaka watu mafuta,
So when we come forward, come by faith.
kuja kwa imani, maana leo ni maombi ya imani ambao Roho Mtakatifu ameniongoza ili nipate kuwapaka mafuta.
For today we'll have a prayer of faith that the Holy Spirit led me to anoint with oil.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njoo kwa imani, umwamini Mungu, anaweza akakusaidia, anaweza kutatua shida yako, anaweza akakufungua, anaweza akakutoa katika vifungo mbalimbali.
Come by faith. Believe in Jesus. He can help you. He can resolve your situation. He can deliver you. He can bring you from different captivities.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Sio mafuta yenyewe, lakini weka imani yako ndani ya Yesu Kristo.
It's not just oil, but put your faith in Jesus Christ.
Amini Mungu peke yake.
Believe in Jesus alone.
Na hii ni agizo la Mungu, na tumelifanya kama agizo la Roho Mtakatifu.
And this is the instruction of God, the instruction of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Sasa kwa kumalizia ni hiki, wapendwa,
Beloved,
kupakwa mafuta si desturi ya kidini.
the anointing of oil is not just religious tradition
Haleluya. Bali ni ama sio tendo la kawaida,
or just ordinary ceremony,
bali ni ishara ya imani,
but it's a sign of faith,
ni agizo la kimungu la kuweka watu wakfu, wajaza Roho Mtakatifu, kuwafungua na kuwawezesha ili kutimiza kusudi la wito wao hapa chini ya jua.
God's instruction to consecrate you, fill you with the Holy Spirit, set you free and empower you to fulfill your calling.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapowapaka mafuta leo kwa imani, kwa maombi ya imani, wamoja watakuwa wamewekwa wakfu katikati yenu, wengine watakuwa wamepewa nguvu mpya kutimiza wito wao, wengine watakuwa wakiponywa magonjwa yao, wengine watakuwa wamekombolewa na kurejeshwa vitu vyao vilivyokuwa vinaibiwa.
As you are anointed today, by faith, some will be consecrated. Some will be given fresh strength. Some will receive healing. Some will receive deliverance and restoration.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Shikilia vitu hivi vile nasema hapa.
Hold on to these things I just mentioned.
Tunapokuja kuwapaka mafuta leo,
As you come to be anointed today,
maana leo ndio siku tunahitimisha somo hili la kuitwa, thamani ya kuitwa.
for today is the conclusion of this teaching of the value of being called.
Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu ametuagiza tuwapake mafuta chini ya mafuta ya Roho Mtakatifu ambaye ametupaka.
Praise God. And the Holy Spirit instructs us to anoint under the oil of the Holy Spirit.
Kwa hiyo mnapopakwa mafuta leo, njoo kwa imani.
As you are anointed today, come by faith.
Haleluya. Katikati yenu kuna wamoja Bwana amewachagua tayari, na watakwenda kufanya wakfu mbele za Bwana kwa kazi ya Mungu.
Amongst you, there are those who have been called and chosen, who will be consecrated for the purposes of God.
Katikati yenu kuna wengine watapewa nguvu mpya ya mwito wao.
Amongst you, there are those who receive a new, fresh strength.
Wale waliokuwa wanalala kiroho na kiimani, Mungu atakwenda kuwafungua na kuwainua tena na kuwapa msukumo wa kufanya kazi ya Mungu.
Those who were asleep spiritually, God will restore them and renew them and give them a push to do the work of God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katikati yenu kuna wagonjwa, kupitia maombi hii ya imani na kupakwa mafuta, katikati yenu kuna wamoja Mungu atawafungua magonjwa yao na kuwaponya kabisa kwa jina la Yesu.
Amongst you, there are those who are sick, and through this prayer of faith and the anointing, amongst you, there are those who will be healed, truly healed in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa kupakwa mafuta kwa imani, kwa maombi ya imani, kuna wamoja katikati yenu vitu vyao vitarejeshwa.
Through prayers of faith, amongst you there are those who will be restored, who will receive restoration.
Vitu vyao vitarejeshwa. Hata nikwambie mpendwa, vitu vya kimungu vinaendana kiroho.
Let me tell you, beloved, that the things of God, they operate spiritually.
Na Biblia inatuambia katika Efeso 6:12, aseme vita vyetu sio vya damu na nyama, lakini tunapigana kiroho.
And Ephesians 6:22 says, we do not wage war against flesh and blood, but we wage war spiritually.
Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kupitia mafuta, kupakwa mafuta kwako leo itakuwa totally deliverance juu ya maisha yako na familia yako.
Through the anointing of oil today, it can bring total deliverance over your life and your family.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ninaamini kwamba baada ya hii kuna kitu Mungu atafanya kipya ndani yako.
I believe that after this, there is something new the Lord will do inside of you.
Kuna kitu ambao Bwana atakwenda kufanya kipya ndani yako.
There is something that God will renew inside of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo
Therefore,
tutakwenda kusimama.
we'll stand.
Simama mahali ulipo.
Stand up where you are.
Nitaomba praise and worship itapita huko mbele na kutupatia wimbo wa polepole.
I'll ask praise and worship to come forth
Na
and give us a song.
tunaposimama tutaanza kuimba kidogo na kuomba.
And as we sing, we'll pray.
Tutaanza kuimba na kuomba.
We'll sing, we'll pray.
Na kisha kuomba, fata maelekezo ambayo nitakuwa ninakuelekeza.
Follow these instructions.
Maana hii ni maombi ya imani.
For this is a prayer of faith.
Bwana Yesu asifiwe. Na kisha tutasogea sote hapa mbele na tutaanza kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu.
And after we'll come forward. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaita mchungaji Salomo, pita huko mbele baba. Karibu mchungaji. Hii ndio kazi Mungu alituitia. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame sote waimbaji. Waimbaji tusimame, tupokee baraka kwa Bwana.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, nguru na vitu vyote pia viumbwavyo